Yo, ladies and gentlemen, this is Uswege Madara. You are watching BinaTV. Don't forget to subscribe.
Ambayo ime trend hapa katikati kuhusiana na Baba Levo na mwanamke wake. Kuna vitu alivizungumza, baadaye pia akaja akasema nilikosea na vitu kama hivyo. Ile situation yote, na sasa hivi nadhani kama jana alisema amemwacha aliyekuwa mchepuko wake. Nataka uniambie hiyo situation nzima kwako wewe unaionaje?
Mimi kwanza nimpongeze Baba Levo. Baba Levo ni mkweli. Yaani kuambia kitu kimoja kizuri sana, Baba Levo sio mtu akona kona, kanyooka, ni mkweli. Kuhusiana na hilo sakata bana, mimi niweke wazi tu. Baba Levo ndugu yangu, haina haja kuficha ficha. Hakuna mwanaume ana mwanamke mmoja. Hayupo. Hayupo kwa sababu karne na mazingira yameshabadilika. Na hakuna sasa hivi kwa asilimia labda tuseme 95 mwanamke mwenye mwanaume mmoja. Hayupo. Yaani hiyo ni, yani tuseme ukiwahesabu labda kwa Dar es Salaam watajitokeza labda 20.
Na walio wengi hivyo yani.
Mwanza utakuta wako watano. Ni ngumu sana. Kwa hiyo Baba Levo, kuweka jambo lako wazi ni jambo la heri, kwa sababu lazima mke wako wa ndani, mtu unaishi naye ndani, amjue mchepuko wako ili awe huru, anajua mzee hayupo sasa hivi, yuko kwa fulani, yuko kwa Asma.
Kwa nini sasa? Sikutengeneza vita hiyo.
Huwezi kutengeneza vita kwa sababu taarifa anayo. Sasa haya,
Kwani vita ilitokea wapi H Baba? Si ilitokea baada ya huyu kutoka China kuleta zawadi, si kupeleka huko na nini?
vita ni zawadi. Sasa zawadi sio kesi. Zawadi sio kesi. Asma ni msichana mzuri, ni msichana mrembo, ni mwigizaji wa comedy, anachekesha sana, anajipambania, mpambanaji. Baba Levo ni msanii mkubwa, Baba Levo yuko karibu na Diamond Platnumz, Baba Levo mtangazaji, Baba Levo ana maubarozi kibao, ushere ya Baba Levo ana vitu vingi. Sasa tuje kwa swala mke wa Baba Levo ana mtoto mdogo sasa hivi, anatakiwa Baba Levo kwanza atulie, kwa sababu mtoto akue kidogo. Hii mitikisiko hivi huwa sio mizuri kwa kichanga, inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo ndugu yangu Baba Levo, tulia kwanza, mtoto akue. Mimi najua hakuna mwanaume mwenye mwanamke mmoja, lakini nimependa kile ulichokifanya kwamba kumuonyesha wazi kwamba kuna mwenzio yupo, ili inasaidia usiwe mtangaji wa kutangatanga sehemu nyingi.
Inasaidia nini hiyo?
Unajua mke wako wa ndani akishajua mchepuko wa mtu wangu mimi ni yule pale, hana yani hilo ni janga. Mimi nimpongeze Baba Levo kwa sababu alichoamua kukizungumza na kukiweka wazi ni swala zuri sana, na wanaume wengine wajifunze pia kuwa wazi kwa wake zao ndani. Mwanaume anayekuwa muwazi inamsaidia sana, hata magonjwa anayakwepa. Mwanaume msirisiri ni mbaya sana. Mwanaume msiri mkimya ni mbaya, ndiye analeta magonjwa ndani, analeta maradhi ndani. Ukiwa mkweli na kusaidia mama watoto, wewe si mke wangu, tuna watoto wawili. Mimi kwenye kutangatanga kwangu au kipindi we haupo, kipindi ulinikosea ukakimbia kidogo, kuna mtu nilikuwa naye kwenye mahusiano, lakini umerudi, nataka yule umheshimu na yakuheshimu, mheshimiane. Umemaliza. Sasa tatizo kawivu wakapo, huyu anajisikia vibaya kuona umebeba zawadi umepeleka kule. Sasa yule kwani sio mwanamke? Haya, kipindi wewe haupo. Haya, Baba Levo sasa alikuwa na nani? Haya, na kipindi wewe haupo pia kule ndio ulipokuwa, na ulikuwa na kina nani? Kwa tuachane ama wivu hivyo sio na maana. Kuna watu hapo katikati wasiwachonganishe. Ishini kwa upendo, leeni watoto wenu, muishi kwa amani, mna watoto wazuri, mkae vizuri. Na Esma mwenyewe aishi kwa amani, kwa sababu mimi nadhani ni kitu ambacho kiko wazi, hakifichiki.
Sasa leo katangaziwa kuwa kaachwa. Nataka uniambie.
Hawezi kumwacha yule.
Akasema kabisa kwanza toka jana alipost kwamba nimemwacha sasa hivi na
Hawezi kumwacha ndugu yangu bila baba pale ndo kafika. Pale ndo kafika.
kwa hiyo ni kama anaigizia watu.
Mimi napenda alichokifanya, hajakosea, yuko sawa, kwa sababu narudia tena kukwambia, kipindi mwanamke wake hayupo alikuwa yuko na nani? Si Esma. Mwanamke wake karudi, kampa heshima, amemweka ndani mke wake, wamezaa mtoto na nini, lakini alishamwambia huyu ndo alikuwepo wakati wewe haupo.
Yes.
Sasa kuna kesi gani? Baba Levo si mkweli kabisa. Sasa angeamua kufanya sasa mapuuzi upuuzi wale, haya kwa mfano angejua ni wanawake 30 ingekuwaje? Wewe umemwona mwenzio tu analalamika. Yeye ukiona sasa wenzio
Nataka nijue kwa huyu aliyeachwa ambaye anatamkiwa kuachwa kwake kuna athari gani anaenda kuzipata, lakini pia unadhani alichokitamka kwa ukubwa wa Baba Levo na nini ni sawa kumtamkia binti wa namna ile kwamba nimekuacha na kwenye social media na vitu kama
hawezi kumwacha. Hawezi kumwacha. Mimi namjua Baba Levo anapopenda. Baba Levo anapenda vibaya, hawezi kumwacha. Mimi nadhani tu
kwa ile ni zuga zuga ile
waweke tu ile tu heshima tu, atengeneze tu heshima kati ya mke wake wa nyumbani na huyo wa huku basi. Lakini Baba Levo namjua, anajua kupenda, anajua, yani Baba Levo hajapishana sana na Haji Manara.
kumwacha we
Yes, hajapishana sana. Baba Levo akipenda anajitoa sana. Yani alafu pia wale nahisi kama wameniiga mimi.
au wawili sasa Manara
Yani wameniiga. Mimi nikipenda wanapenda vibaya sana, ndio maana siku hizi sipendi kupenda kwa sababu najua taumia sana. Kwa hiyo Baba Levo nimependa kila alichokifanya. Unajua mimi huwa napenda mwanaume anayekuwa mwazi. Msiri ni mbaya. Mama Ruby, huyu kakuonyesha kabisa huyu ndio mwenzio, mshukuru Mungu. Tena nyoosha mikono juu, sema alhamdulillah. Kuna mwanaume msiri yuko ndani, unahisi ni wa kwako peke yako, ana madem zaidi ya 50.
na ujui
Akienda chemba za massage huko, yeye ni kubadilisha tu, leo nipe huyu, kesho nipe huyu, kesho nipe huyu, kesho nipe huyu. Yani si kwa sababu yani anajua mimi huku namaliza haja zangu huku huku, mimi haina haja, yani nyumbani siri siri. Ndugu, usiwe mpole kwenye familia yako ukaleta maradhi ndani ya nyumba, ukamuumiza mkeo na watoto na familia yako ikahangaika. Kuwa mkweli, kama una mtu kuwa mkweli tu, inatosha.
kabisa. Tunataka tumalize na hili swali langu la mwisho nadhani.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.